Visiwani Zanzibar imeleta ushindani wa aina gani katika kikosi, lakini pia umeimarisha kiasi gani kikosi cha Simba?
Waungwana kwanza tunasalimiana, asalamu alaykum. Habari ya saizi? Haya, niulize swali lako.
Umerejea kikosi cha Simba, mechi mbili za kirafiki zimeimarisha namna gani kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Nashukuru tulivyokwenda sisi tulivyorudi, tumefanya mazoezi vizuri, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tuko tayari kuendelea mashindano, kwa sababu Jumapili tunacheza na mechi yetu ya ligi hapa na Dodoma, na baada ya hapo nafikiri tutasafiri kwenda Angola. Kwa hiyo kimsingi tumefanya mazoezi vizuri, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo, na tuko tayari kuanza mashindano.
Kocha, sio tu kwa wachezaji mechi za kirafiki, lakini pia kwa upande wa benchi la ufundi unafikiri limeimarika vipi kwa mechi hizi mbili?
Kuimarika kwa timu ndio kuimarika kwa benchi la ufundi, kwa sababu timu haiwezi kuimarika kama technical bench haiko sawa sawa. Kwa hiyo kama timu imeimarika, maana obvious technical bench pia imeimarika vizuri.
Okay, kulikuwa na sintofahamu baada ya kuona wachezaji wawili Dijan na Okra kutokuwa na uelewano mzuri wakati mechi ya kirafiki inaendelea. Wao walikuwa katika upande wa benchi na sakata hilo likamilika, lakini jana tumeona statement ya mchezaji Dijan kwamba amevunja mkataba na uongozi wa Simba. Wewe kama kocha, hili umelipokeaje na kuna ukweli wowote?
Tunatengeneza swali, unataka swali lipi? La Dijan kuondoka au wao Dijan na Okra kupishana kidogo?
Nimekupa tu taarifa kwamba tuliona kwamba
Vile ni vitu vya kawaida kwenye mpira, vitu vya kawaida mno sana kwenye mpira, especially kwenye group la watu wengi.
yes, lakini
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa mle ndani alafu ikaisha pale pale. Sidhani kama ni issue ya kuzungumza. Lakini swala la Dijan kuondoka, sio kufanya nini? Niongee na klabu, yule mchezaji wa Simba na ni mali ya Simba. Kwa hiyo wenye kuzungumza nao ni uongozi wa Simba. Mimi siwezi kuzungumza chochote juu ya hilo.
kocha, hauna taarifa yoyote?
Narudia tena, swala la Dejan waulizeni uongozi wa Simba, kwa sababu yule ni mchezaji wa Simba na alisajiliwa na Simba. Kwa hiyo uongozi nafikiri ndio unaweza kutoa tamko juu ya ile. Mimi zaidi ya hapo siwezi kusema chochote.